أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن الكتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. ولقد جلست أمامكم ولست بخيركم بل كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Enyi ndugu watizamaji, tupo katika siku za Ramadhan na mbele yangu nina kitabu kinaitwa Adiyatul Mukhtara li Shahr Ramadhan al-Mubaraka, dua zilizochaguliwa kwa ajili ya mwezi mtukufu wenye baraka wa Ramadhan. Lakini nikaisoma hadithi. Hadithi hii ya Mtume ni hadithi sahihi. Anasema atakapokufa mwanaadam, yanqata amaluhu, matendo yake yamekatika, si thawabu zake, sio inqata thawabu, inqata amaluhu, yale matendo anayoyatenda mwenyewe hayaendelei. Lakini kuna baadhi ya vitu vitaendelea katika malipo ya thawabu. Akavitaja isipokuwa mambo matatu: illa min thalathin, sadaqatin jari'a, sadaka endelevu. Umechimba kisima pahala watu wanachota maji wanatumia, basi hata ukifa thawabu zako hizi utazipata. Na hapa tunasema sadaka Rasulullah, amesema kweli mjumbe wa Allah. Au ilmin yuntafau bi, au elimu yenye kupatikana manufaa kwayo. Ukamsomesha kijana japo elimu ya ujuzi kama garage, na we ukafa, akaitumia elimu ile kupata riziki yake, kulisha familia yake, ama hakika uko uliko thawabu utazipata. Au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema atakayemwombea dua mzee wake. Mzee au mzazi, awe mwanamke mwanaume, miongoni mwa zakhira, hakiba bora kwake ni kupata dua za mwanae hata baada ya kufa. Kwa hiyo iko haja sisi kuandaa watoto wema. Sasa leo tumefundishwa ikiingia miezi mitukufu tunawarehemu wazazi, lakini leo nina dua ambazo mwenye kitabu hiki anasema wa hadhihi hadiyatun adhimatun lilwalidin, hii ni zawadi kubwa, ni zawadi pendwa kwa ajili ya wazazi wawili. Kwa hiyo hapa nitasoma dua kidogo kwa ufupi, kwa sababu tupo katika masiku ya Ramadhani. Kila mwenye mzazi wake kama yuko hai, dua hizi zinamfaa, na kama amekufa pia hizi dua zinamfaa. Kwa hiyo tutaitikia sote kwa pamoja insha Allah. Tuitikie kwa pamoja dua hizi, tuchukue na udhu, tuelekee na kibla, tuitikie maombi mazito Kila mmoja amwombee mzazi wake, na hii ni sehemu ya wema. Kumwombea mzazi wako si lazima afe, hata akiwa hai una haki kumwombea. Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, Mwenyezi Mungu amzidishie kheri, amtawilishie umri wake. Kwa hiyo ni vyema wale wenye kupata tabu kuombea dua wazazi wao, sasa itikieni dua hii. Ni kwamba tu hatutozifasiri, lakini tungezifasiri, ama ni maneno makubwa sana ambayo yamewekwa. Hakuna kitu kilichoachwa hapa katika kuombea wazazi dua. Kwa hiyo shimeni insha Allah, tuhudhurishe nia zetu biniyat qabul wa dhanban maghfur. Nia zetu ziwe kabur, dhambi zetu ziwe maghfur. Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha. Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma arham walidina waghfir lahum warda anhum ridan tuhillu bihi alayhim jawami'a ridwanik wa tuhilluhum bihi dara karamatika wa amanik wa mawatina afwika wa ghufranik wa anzil bihi alayhim lataifa bi rabbika wa ihsanik. Allahumma ighfir lahum maghfiratan jami'atan tamhu biha salifa awzarihim wa sayyiati israrihim warhamhum rahmatan tuniru lahum biha al-madja fi quburihim wa tu'amminhum biha yawma al-faza' 'inda nushurihim. Allahumma tahannan ala dha'fihim kama kanu ala dha'fina mutahannani, warham inqita'ahum ilayka kama kanu lana fi hali inqita'ina ilayhim rahimin, وطعف عليهم إلهنا كما كانوا علينا في حال صغارنا متعطفين. اللهم احفظ لهم ذلك الود الذي أشربته قلوبهم، والحنان الذي ملأت به صدورهم، واللطف الذي شغلت به جوارهم، واشكر لهم ذلك الاجتهاد الذي كانوا فينا ساعين، والرعي الذي كانوا لنا راعين، أفضل ما جزيت به السعادة المصلحين والرعاة الناصحين. اللهم برهم أضعف ما كانوا يبروننا، وانظر إليهم بعين الرحمة كما كانوا ينظرون إلينا. اللهم هب لهم ما ضيعوا من حق ربوبيتك بما اشتغلوا به في حق تربيتنا. اللهم هب لهم ما ضيعوا من حق ربوبيتك بما اشتغلوا به في حق تربياتنا، وتجاوز عنهم ما قصروا فيه من حق خدمتك، واعف عنهم ما ارتكبوا من الشبهات من أجل ما اكتسبوا من أجلنا، ولا تؤاخذهم بما دعوتهم إليه الحمية من الهوى لما غلبت على قلوبهم من محبتنا، والطف بهم في مضاجع البلا لطفا يزيد على لطفهم في أيام حياتهم بنا. اللهم وما هديتنا له من الطاعات ويسرته لنا من الحسنات ووفقتنا له من القربات، فنسألك اللهم أن تجعل لهم منها حظا ونصيبا، وما اقترفناه من السيئات واكتسبناه من الخطيئات وتحملناه من التبعات، ولا تلقهم منا بذلك حوبا، ولا تحمل عليهم من ذنوبنا ذنوبا. اللهم وكما سررتهم بنا في الحياة فسرهم بنا بعد الممات. اللهم ولا تبلغهم من أخبارنا ما يسوهم، ولا تحملهم من أوزارنا ما ينوهم، ولا تخزهم بنا في عسكر الموتى بما نحدث من المخزيات ونأتي من المنكرات، وسر أرواحهم بأعمالنا في ملتقى الأرواح إذا سر أهل الصلاح بأبناء الصلاح، ولا تقفيهم منا على موقف اقتضاح بما نجترح من سوء الاجتراح. اللهم اجعلنا لهم قرة أعين يوم يقوم الأشهاد، واسمعهم منا أطيب النداء يوم التناد، واجعلهم بنا من أغبط الآباء بالأولاد، حتى تجمعنا وإياهم وللمسلمين جميعا في دار كرامتك مستقر رحمتك ومحل أوليائك مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين حسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mwenyezi Mungu awarehemu wazee wetu, kama wamekufa awanawirishie makaburi yao, lakini awape vitabu vyao kwa mikono ya kulia, awahafifishie mazito yao huko waliko wazee wetu. Mwenyezi Mungu awapongeze kwa vile walivyotulea wazee wetu, awachukulie ubinadamu wao, awastareheshe kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na kwa baraka ya dua tulioiomba hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awapitishe daraja la Sirat kama umeme. Tunamwomba Mwenyezi Mungu asijutie kutuzaa kwao sisi, sisi tuwe ni sababu ya wao kuwafaa. Na dua hii tunamwomba Mwenyezi Mungu kila aloisikia, aloishuhudia, aloiona, basi ifike kwa mzazi wake. Lakini kama bado wako hai, Mwenyezi Mungu awape taufiki waishi kidini, kwa sababu kuishi kidini ndio kufanikiwa. Lakini pia Mwenyezi Mungu awaondoshee mashaka. Wazazi wetu wengi wana maradhi, maradhi ya sukari, maradhi ya figo. Kila mzazi mwenye sukari Mwenyezi Mungu airekebishe kongosho yake apoe kwa dua hii. Kila mzazi mwenye presha Mwenyezi Mungu arekebishe moyo wake apoe presha yake. Kila mzazi aliyokuwa na matatizo ya figo Mwenyezi Mungu amkhafifishie figo yake akae sawa. Kila mzazi mwenye matatizo ya kutokuona Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki hii, awahafifishie hali ya maradhi, na vifo vyao viwe vifo vyema, kana kwamba wamelala usingizi, wasipate tabu, wasife vifo mpaka wakatwe miguu, mpaka wafanyiwe maoperesheni. Mwenyezi Mungu awape afya njema, awakinge na mabalaa, awawepesishie kututafutia riziki, na kama ni wazee basi watoto wao wakumbuke, wasogelezee riziki. Mwenyezi Mungu atujalie nasi tuwatii, wasiwe na kero juu ya vizazi. Tujue hakika pepo yetu ipo chini ya miguu yao, na radhi za Allah zipo pamoja na radhi za wazee. Tujue hivyo, na kila mzazi mwanaye ajue wasakhatullah, na chuki za Mwenyezi Mungu na hasira zake zipo pamoja na kasiriko la mzee au la wazazi. Tusiwakasirishe, tutafute radhi zao, tuwafurahishe. Namwomba Mwenyezi Mungu awatolishie umri wenye kheri, awakinge na ajali, awakinge na njaa, awakinge wazee wetu na COVID-19 coronavirus.
Na waondoshie mitihani waliokuwa nayo, kesi zilizowazunguka, matatizo yaliyowaganda ya mirathi. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya dua zilizoombwa hapa na maneno haya niliyoyaongezea kwa Kiswahili, ya Rabbi tunakuomba wafanyie wepesi, warehemu wazazi wetu, wasamehe madhambi yao na uwaridhie ya arhamar rahimin, na uwakusanye wawe miongoni mwa watu waliopata radhi zako, lakini pia uwahalalishie nyumba yako tukufu na amani yako, na uwaweke sehemu ya msamaha wako ambao yale makosa yao utayafuta kabisa na hutowauliza ya arhamar rahimin. Wastiri aibu zao, waepushe na mihana yao na mitihani yao, na waingize peponi ya arhamar rahimin. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Enyi ndugu zangu watazamaji, hivi sasa mjiandae tena, itaruka mbele yenu dua, japo haitokuwa live, lakini muda mchache itakuwa yenye kusajiliwa. Dua hii itakuwa sasa itaelezewa kwa upana sana kwa ajili ya mtu kufungukiwa hali zake za kimaisha, ugumu wa hali alizokuwa nazo. Na dua hii itakusanya muda mchache watu ambao ni sababu ya sisi dua kukubalika. Dua hii itakusanya mayatima na wenye upofu wa macho wasoona na wacha Mungu na mawalii na mashekhe na walimu. Dua hii itakuwa ni dua ya aina yake. Usichoke kufuatilia na kusubscribe katika chaneli yetu ili kupata vipindi muhimu kama hivi vinavyokuletea ujiombee na kujizingua na kujiopoa mwenyewe popote pale ulipo. Kuwa pamoja na sisi inshallah. Saufa naltaqiyan ba'da hin wa ila liqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.